Kunavyoweza kusababisha au kukwamisha wengi kufikia hatima zao. Kukosa nidhamu binafsi kunavyoweza kukwamisha wengi kufikia hatima zao. Kwa somo hili tu au kwa neno hili la ujumla au kwa kichwa cha somo hili, tayari kumebeba tafsiri nzima ya matokeo unayoyatarajia. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema, manake nidhamu yako binafsi ya kuyachuchumilia yale mambo unayoyatarajia ndiyo inayoweza kuleta matokeo.
Amen.
Ninarudia, nidhamu yako binafsi utakayoiweka ndiyo itakayoweza kutoa matokeo kwenye kile unachokitarajia.
Amen.
Kwa lugha hii nyepesi, tafsiri yake ni nini? Hauhitaji nidhamu ya mtu mwingine ili kusaidie kupata matokeo kwenye kile unachokihitaji wewe mwenyewe.
Amen.
Oh, unanielewa vizuri? Hauhitaji nidhamu ya mtu mwingine ili kuletea matokeo kwa kile ambacho wewe unakitarajia. Mwalimu anapokufundisha, nidhamu yako binafsi ya kusikiliza kile ambacho mwalimu atakufundisha ndiyo itakayoleta ufaulu kwenye maisha yako. Halo? Mwalimu anapofundisha tayari jina lake ni mwalimu. Uelewe ama usielewe, tayari yeye ameshakuwa mwalimu na anategemea mwisho wa mwezi kupokea mshahara wake. Haijalishi wewe ulielewa, lakini nidhamu yako binafsi ndiyo itakayofanya na wewe kesho uje kuwa mwalimu.
Amen.
Hata kiroho, nidhamu yako binafsi ndio inayoweza kukusaidia ukakua au ukadumaa.
Amen.
Watu wengi wamebaki pale pale kwa sababu ya kukosa nidhamu kwenye yale ambayo waliyatarajia kesho kutokea.
Amen.
Wengine nidhamu binafsi zimeondoka kwa sababu ya kumzoea Mungu, wengine kumzoea kuhani, wengine kuizoea madhabahu, wengine kuwazoea wazazi, wengine kuzoea kazi. Nidhamu yako binafsi ndiyo inayoweza kuleta matokeo. Ndio maana kanisani tuko wote ni the same, wote tumekalia viti yamkini vya kufanana, lakini yuko mama wa kanisa, yuko mwimba kwaya na yuko mshirika. Kwa nini? Kuna nidhamu binafsi ilitangulia ili huyu mtu aitwe mzee wa kanisa.
Amen.
Kuna nidhamu binafsi ilitangulia ili huyu mtu aitwe mwanakwaya.
Amen.
Kuna nidhamu binafsi ilitangulia ili mtu huyu aitwe mtendakazi.
Amen.
Na kuna mwingine alianza na mwingine, lakini yule mwingine akamwacha yule mwingine.
Yes.
Mmenyamaza. Kuna mtu alianza na mtu, lakini yule mtu akamwacha yule mtu. Wako watu leo wana miaka 3, wana miaka 5, wana miaka 10 kwenye huduma, bado majina yao ni washirika. Lakini wako watu wana miaka 3 wao ni viongozi. Kwa nini? Kuna nidhamu binafsi walioiweka ya kumtafuta Mungu ndiyo iliyowasababisha wapate nafasi ya kuwa pale walipo.
Amen.
Ili ufikie matokeo hauhitaji uzuri wa sura.
Amen.
Ili ufikie matokeo hauhitaji uzuri wa umbo.
Amen.
Ili ufikie matokeo hauhitaji jinsia.
Oh, yes.
Ili ufikie matokeo unahitaji nidhamu.
Amen.
Kanisa likikosa nidhamu halitaweza kupiga hatua.
Amen.
Wewe ukikosa nidhamu kwenye mambo unayoyatarajia hautaweza kupiga hatua. Aha, kwa tafsiri hii uchumi wako uko vile vile kila siku na yamkini unaendelea kudumaa, ni kwa sababu hauna nidhamu na pesa. Umenyamaza. Ukipata pesa ndio unakumbuka lile gauni kwamba ulihitaji kulinunua. Lakini what if kama ile pesa ungeingiza kwenye kuongeza ule mtaji, yamkini ule mtaji ungekuwa kwa nidhamu ukakuletea magauni 10 baadaye.
Amen.
Sasa aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wala huwezi kulazimishwa wewe kutajirika wakati ndani yako una nidhamu ya kimaskini.
Ngeukie jirani yako, una nidhamu ya kitajiri? Muulize, una nidhamu ya kitajiri? Una nidhamu ya kitajiri au una nidhamu ya kimaskini? Huwezi ukamshinda pepo wakati ndani yako huna nidhamu ya kumshinda huyo pepo. Wakati mwingine unapiga naye stori huyo pepo. Ha? Wakati mwingine unakula naye huyo pepo. Wakati mwingine unaabudu naye huyo pepo. Nidhamu ya kumtisha yule pepo haipo ndani yako. Nidhamu ya maombi ndani yako haipo. Kila kitu kwako nakifanya kwa mazoea. Yako mambo mengi ambayo yanakwamisha watu wengi. Moja ya jambo linalokwamisha watu wengi ni kukosa nidhamu. Mara ngapi umekuwa na nidhamu kwenye kumtafuta Mungu? Au Mungu umempa muda wa ziada? Mungu ni wa baadaye. Ngoja nikuulize kitu yamkini. Tangu umejipa nidhamu kuzingatia hayo mengine, umevuka? Umevuka? Umetoka? Umefanikiwa? Ngoja nifanye kazi sasa mpaka saa 10 asubuhi. Kesho nitakuwa tajiri. Kumbuka ule muda wa saa 10 asubuhi ndio ulikuwa kuanzia saa 4, manake Mungu amekutengenezea atmosphere fulani ya usingizi, unanielewa? Kwa manake kama hujalala kuanzia saa 4 mpaka saa 10, ikifika asubuhi ile saa 4 mpaka saa 10 na kudai. Umenyamaza? Kwa hiyo ukisema ngoja niunganishe ili nitafute double, huwezi, kwa sababu ndani yako umetengenezewa mazingira ya kulala usiku na ukulala. Kwa hiyo ule muda uliolala ambao kulala unatakiwa ulale mchana. Unatakiwa tuwe na nidhamu ili kufanikiwa kwenye. Sasa ninataka nikwambie kitu. Sitaki kuzungumzia sana nidhamu kwenye maeneo yako, lakini nidhamu ya maombi, nidhamu ile consistency ya maombi ndani yako inaweza ikakuletea matokeo.
Amen.
Ukiwa mtu wa maombi, pepo haliwezi likakushinda. Ukiwa mtu wa maombi, wachawi hawawezi kukuzoea.
Amen.
Ukiwa mtu wa maombi, uganga hauwezi kukuzoea, mizimu haiwezi kuwa rafiki wako.
Amen.
Ni kwa vile tu una nidhamu, unaomba kama zimamoto.
Amen.
Yaani unaomba unapohisi kuna tukio au umeambiwa na mtumishi wa Mungu omba sana. Kwa hiyo ile hofu inakupa nidhamu ya kuomba, lakini ndani yako hauna nidhamu ya kuomba. Mmoja tu ndo kanielewa. Hofu inakupa nidhamu ya kuomba, lakini ndani yako huna nidhamu ya kufanya nini?
Kuomba.
Ifikie hatua uombe bila kuambiwa omba.
Amen. Amen.
Yaani maombi yawe formula ya maisha yako.
Oh yes.
Hauhitaji kampani ya mtu ili uweze kuomba.
Ndio.
Unahitaji nidhamu ili uweze kuomba.
Amen.
Ombeni nanyi mtapewa.
Yes.
Manake tafsiri ya kutokuomba ni kutokupewa.
Ndio.
Haupewi kwa sababu hauombi. Na wengine hawapewi kwa sababu hawana nidhamu ya kuomba. Wala hampewi kwa sababu mnaomba nini? Vibaya, wala hampati. Nidhamu. Muulize jirani yako, una nidhamu? Una nidhamu? Nidhamu ni ufunguo mkubwa sana wa kukufanikisha kwenye jambo lolote unalotaka.
Amen. Amen.
Mfano tu wa kawaida wa kidunia, wa kibinadamu, wa kiroho, yani umebeba kote kote. Hauwezi ukatarajia heshima kwa mtu usiyemheshimu.
Yes.
Halo?
Amen.
Hauwezi ukatarajia heshima kwa mtu asiyekuheshimu.
Ndio.
Ili uheshimiwe, jifunze kuheshimu.
Yes.
Ha?
Amen.
Mithali inasemaje? Msidanganyike, kwa maana apandacho mtu ndicho atakachofanya nini?
Mm.
Huwezi ukapanda kiburi halafu mtu akakulipa furaha.
Mm.
The way you give is the way you receive.
Yes.
Hakuna mtu anaweza akaleta furaha kwako wakati wewe uko kwenye huzuni. Halo?
Amen.
Yaani tuko kwenye msiba, alafu mwingine anasema afadhali amekufa, na nyinyi mnafuatishia na magita, afadhali amekufa, afadhali amekufa. Inawezekana. Lakini wakati mtu hajafa, akija mtu akasema afadhali imekufa, afadhali amekufa, inakuwaje? Mtamuona huyu mtu ni kama nidhamu. Kila unachotaka wewe usitendewe, usitende.
Amen.
Sasa Mungu anachotaka wewe uombe, hauombi, alafu unategemea kupewa. Hauna nidhamu. Tafsiri nyingine ya mtu asiye na nidhamu ni mtu mwenye kiburi. Sijui shuleni kwenu, ila shuleni kwetu huko zamani na huko chuoni hakuna mtu aliwahi kupewa certificate ya mtu aliyeongoza kwa kiburi. Kiburi bora wa darasa la saba aje achukue cheti, lakini kuna cheti cha nidhamu. Halo? Kuna cheti cha usafi, kuna cheti cha elimu academic.
Amen.
Yaani huyu mtu alikuwa ni msomi, anaongoza shule, elimu yake anastahili cheti. Sikuwahi kusikia mtu anapewa cheti cha kiburi. Sasa usiwe yule bwana mjinga.
Yes.
Ule umekuja na kampangilio kako, yani kodi ndio imeisha kesho. Alafu umemgeuza Mungu saizi kuwa shemeji yako. Yaani achane na biashara nyingine ya kumponya hata Marcelina labda na kamguu kake na amemlingana Mungu wiki nzima. Wewe unataka Mungu kesho akutokezee mtu akupe kodi ya nyumba. Na shetani yuko humo humo. Anajua huna kodi ya nyumba. Na wewe vile huna nidhamu unafikiri shetani asikii maombi yako, eh? Kumbe na yeye anasikia. Tena tunaomba kwenye maiki. Eh? Baba nipe kodi, anasikia. Chilia mtu wa hatima yangu, nikutanishe na mtu. Wewe unatoka tu nje hivi. Una nidhamu. Jamaa linakushushia kioo, midevu hiyo. Na shalom linajua kusema. Si umevaa kama nanili Kristo. Huyu ametoka kanisani. Shalom dada, na wewe shalom na kagoti. Naelekea wapi? Hauna nidhamu. Na unanyosha tu maelezo. Salasala magengeni, na mimi naelekea huko huko. Na mimi naelekea huko huko. Naonaje nikupe lifti? Una nidhamu. Hujui mwenzio kapataje hilo gari. Una nidhamu. Na wewe unakubali tukupanda. Haya. Njiani huko, yani huyu ni baba, huyu ni Mungu kabisa. Unaulizwa, vipi habari za kanisani? Mungu anasaidia. Japo hivyo hivyo unajua, si unajuaga walokole, unajua kujieleza, hauna nidhamu. Japo hivyo hivyo nini? Yamkini Mungu ametukutanisha, wewe sema tu. Sema tu dada, yamkini Mungu amenituma kwa ajili yako. Hata mimi naona kabisa. Yaani naona kabisa. Mpaka unafika Green Acres. Umeshatoa maelezo yote. Umemtaja mpaka mama yako mzazi jina anaitwa nani. Hauna nidhamu kwa sababu ya kodi tu. Hujui Mungu anaweza akakutokezea kwa namna gani. Hakuna chai ya bure mjini. Kuna mtu anaenda mpaka kuanguka anasema bado huyu ni Mungu. Anavua nguo ya kwanza bado huyu ni Mungu. Ya pili, Mungu nikumbuke tu. Sifanyi kwa makusudi. Ufanyi kwa makusudi. Ukiwa jirani yako mmoja mwambie una nidhamu. Yaani huyo ni Mungu ka kwanza, huyo ni Mungu ka pili, ka tatu, na wengine mmeshonea vitano humo, vyote vinatoka. Huyo ni Mungu bado. Ukitoka hapo unamwambia Bwana, ninajua ni wewe umefanya, utanirehemu. Wewe, hayo ni maombi ya kukosa nidhamu. Biblia inasema na mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Naye akisita sita, sina furaha naye.
Amen.
Ishi kwa imani. Kama Mungu amepanga upate, utapata.
Amen.
Wako watu ambao Mungu amewaita, ukiwaambia kwa habari ya pito lako wanaweza kusimama na wewe pasipo kuhitaji kitu kingine, lakini ili ukutane na hao watu unahitaji nidhamu.
Amen. Oh yes. Amen.
Mungu anao watu wanaoamini, watu ambao wanaweza kukukutanisha nao na bado ukamwitia Bwana na ukasema hakika huyu ni Mungu. Piga kelele, mwambie Bwana, ninajua uko hapa, hautaniacha.
Yes. Amen. Amen.
Usinyamaze. Yesu atakapopita, maombi yako yawe ni kuona.
Oh yes.
Usibadilishe mfumo wa maisha kwa kukosa nidhamu, kwa sababu unapitia changamoto.
Amen.
Endelea kuamini Mungu anaweza kukuvusha katikati ya hilo unalopitia.
Yes. Ndio.
Haijalishi mazingira yanasema nini, lakini angalia Mungu anasema nini.
Yes. Amen.
Vita ipo, lakini katikati ya vita lazima uwe na nidhamu.
Ndio.
Usipokuwa na nidhamu, kainua kichwa hivi, kuna masniper, utatobolewa.
Bye.
Mmoja ndo amenielewa. Yaani umetumwa vitani sasa, kwa sababu wewe umeambiwa jeshi front, ndo unanyoka tu hivi. Nenda kwa kuchungulia, wamekaa engo gani? Tengua hata kiuno. Wewe unataka mpaka mlenge kisogo? Anajua na mwenzio, maana na yeye yuko vitani. Wewe hauna nidhamu, umenyoka tu kwa sababu tumeshaelekezwa na mkuu wetu ni mbele kwa mbele, mbele kwa mbele. Ukifa ni chini kwa chini. Za kuambiwa changanya na za kwako.
Amen.
Wewe unakosa nidhamu vitani, utakufa. Tarudi hauna mguu. Abaki tu kuitwa legendari. Hapo na mwenzio karudi mzima. Nini? Alikuwa na nidhamu. Alipochungulia hivi akaona imenyoshwa, akajiinamisha kwenye mwamba. Tumejengwa juu ya mitume na manabii. Na Yesu ni jiwe kula nini? La pembeni. Geukie jirani yako, mwambie jifiche kwenye mwamba.
Jifiche kwenye mwamba.
Wewe toa tu komwe lako. Kila kitu unakichungulia bila nidhamu. Jamani, kile kiti moto. Jamani, lile gauni. Una nidhamu. Na shetani naye anakwambia unataka? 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 Alafu kuna watu hawamuelewi shetani kama ni mjanja. Sikiliza, Yesu amefunga siku 40, siku ya 40 anajaribiwa.
Yes. Ndio.
Wala shetani hakuogopa kwamba, kwa nini shetani alikuwa hajui Yesu ni Mungu? Alikuwa anajua, lakini anajua njaa inavyochapa.
Yes. Yes.
Wewe usimwache Kristo hata kama mahali inazungumzaje, usimwache Yesu.
Yes. Ndio. Amen.
Shetani anajua mwamba na njaa huyu.
Kabisa.
Kamwambia geuza jiwe kuwa mkate. Nikwambie tu hii siri, ningekuwa mimi naligeuza. Sina nidhamu. Unaweza kula, wewe unakula kula tu. Kumbuka jiwe limeletwa na shetani na limeshaandaliwa kuwa mkate kweli, akikubali. Kuna mtu akikutana na wewe kwa sababu hauna nidhamu, unajua huyu ni mme, kwa sababu namna linavyoongea ni kama mume mume.
Mm.
Na wewe kwa sababu hauna nidhamu ya kuomba, hauna hata jicho la kuchungulia. Sema jicho la tatu.
Jicho la tatu.
Na unaona ni huyu ni mme mume kabisa. Wewe unasema huyu dada natakiwa nimwangushe achane na praise. Na nikikutana na wewe ninakwambia ukiimbaga tu. Shamaya. Unasema kumbe najua kuimba. Unajua wapi mpendwa? Watu wanatafuta cha kwao. Wewe jichanganye ukose nidhamu. Mwambie yavuruge ukose nidhamu. Mwambie jirani yako, wewe jivuruge ukose nidhamu. Toka hapo naambiwa neema. Yaani Abundant Life wangejua vile unaweza imba, wangekuwa wanakuachia tu ibada yote, na wao wanasema eti Kakitumwa na kapili ka message, unafanya nini Neema? Niko hapa ninakula. Usisahau kuomba. Hauwezi ukaletewa maji wakati shida yako ni mkate.
Kabisa.
Wenye nidhamu wanaelewa nini nahubiri.
Amen.
Hauwezi ukaletewa maji wakati shida yako ni nini? Ni mkate. Huwezi ukaletewa kitu ambacho hakifanani na aina ya ndoto uliyoiota kuhusu huyo mme. Halo?
Amen.
Yusufu asingepata akili sawasawa, wale watumishi kwenye nyumba ya Potifa wangetosha kumwaminisha kwamba ni ile miganda 12 iliyomwinamia, lakini kwa sababu alikuwa na nidhamu, alijua hapa bado sijafika.
Ndiyo. Aha. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana hata alipoingia gerezani bado alikuwa na nidhamu, alipofika kwa Farao bado alikuwa na nidhamu, kwa sababu kile alichokiona bado hakijatimia.
Oh yes. Aha. Amen. Aha. Oh yes. Ndiyo. Aha.
Ninatangaza kwa neema ya madhabahu, Mungu akupe nidhamu ya kumwelewa, Mungu akupe nidhamu ya kumtambua, Mungu akupe nidhamu ya kumjua.
Oh yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Ndiyo. Amen.
Usihangaike na sauti za wanadamu, hangaika na sauti ya Mungu itakayokufundisha kuwa na nidhamu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Geukia mtu mmoja muulize, una nidhamu? Shetani hawezi kukuletea usichokipenda. Yaani brother, if you like a good car, utaletewa Crown au Mercedes Benz compressor. Afu jamaa anakuambia tu, relax bro. Saizi hatutoi kafara. Nakupa mchongo, jicho la tatu. Jicho la nini?
La tatu.
La tatu. Siku hizi hatutoi nini? Hatutoi kafara. Compressor hii hapa nyeusi. Mambo yako unasema ukiangalia ndani imepulia, ukipulizwa ule unyunyu unasema haya ni maisha yangu. Kwambia kidole kimoja tu cha mwisho blaza, alafu utakuwa unavaa raba, nani anajua? Na wewe una nidhamu, unachungulia life limekupiga. Mercedes Benz compressor milioni 70 imewekwa pembeni pale, unasema kidole ni nini? Kidole ni nini? Unaambiwa tunachoma ganzi nyingi sana mpendwa, usiwaze, yani kinatoka kama kipo. Kada. Kumbuka unaingia kwenye agano. Sikiliza, siku za mwisho Biblia inasema hivi, itatokea siku za mwisho ambapo adui ataruhusiwa kuupiga ulimwengu. Halo?
Yes.
Ukija unaulizwa swali moja tu, Yesu ama shetani? Ukisema Yesu unakatwa vidole ama mkono wote bila ganzi, yani unawekwa tu kama hapa, kateni vidole vyote, alafu swali linarudiwa, Yesu shetani? Kiwaza. Sema tena Yesu, malizieni kabisa, unapigwa ya hapa. Kata! Umebaki na huu. Anauliza tena Yesu shetani? Naona wasio na nidhamu wameshaanza kuguna. Sasa bora uamue tu useme shetani mapema. Na haufi. Yaani shetani, kuna mtu anasema bora mniue, hauwi. Hauwi. Kipindi hicho kutakuwa kuna mauti, kuna nidhamu. Nidhamu itakuwepo. Yaani ni nidhamu tu. Unampenda shetani nidhamu, unampenda Yesu nidhamu, lakini nidhamu ya maumivu. Yaani omba tu kipindi hicho wewe umeshakufa. Shabala zete. Yesu shetani huku tayari pameshapigwa, wanachagua tu, wanaweka huku tena. Yesu kuona kuwa mkono huu unaenda hivi. Huku hamna kitu. Wanakuacha siku hiyo, ukiponapona maumivu wanarudi tena. Yesu shetani. Kata. Hapana mauti kipindi hicho, ni damu. Yaani Yesu anakuja na kukuta umebaki kipisi. Anasema wewe ni mwanangu mpendwa, ninaipendezwa na wewe. Nafikiri Yesu anawaza hii mili. Ndio maana anasema siku za mwisho tutavikwa miili Mipya. Yaani unavikwa kamwili kengine, unakumbukaga tu niliwahi kuwa kilema, lakini umepita. Ukiwa na nidhamu, Yesu anaweza akakuepusha, akakuondoa kwenye haya mateso.
Amen.
Kwa nini? Walio na nidhamu yamkini Yesu akawanyakua kabla ya hayo mateso. Ila sio sasa, sikuombei uende, maana bado sadaka hazijatoshea. Sema haleluya. Mmenyamaza? Muulize jirani yako una nidhamu. Ukichimbwa mkwala una nidhamu. Danieli 6:10. Ukichimbwa mkwala una nidhamu. Danieli 6:10. So soma, unachelewa wapi? 10 nasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Danieli aliweka nidhamu binafsi ya kuomba. Kuna watu bado hamjakutana na jaribu ambalo linaweza kuondoa nidhamu yako. Mfano, unaulizwa, familia yako yote haiamini katika Kristo, alafu unaulizwa, unaambiwa chagua, ni huyo Yesu wako ama tukutenge. Ukifa hatutakuzika, ukipata shida hatutahusika, baki na huyo Yesu wako. Na ukipiga hesabu Yesu mwenyewe hujawahi kumuona. Eh? Kanisa lenyewe yamkini likakukataa. Hayajakupata, ndio maana unasema kirahisi. Unapigwa huo mkwara vizuri kabisa. Naambiwa chagua, tukutenge, baki tu peke yako wewe na hilo kanisa lako. Alafu nakuja hapa Mashia naye kapata kauvamizi kidogo, anakwambia Marcelina, nimekuwa sikuelewi kabisa. Unakwazika. Hapo ndo unaimba ule wimbo wa Buyudi Mwishoni, nimebaki peke, gonjwa hili nzito, mchungaji ameniacha, ndugu zangu ameniacha, njoo njoo Yesu unitoe. Yesu amenyamaza. Yaani unamwita Yesu njoo unitoe. Anakuambia fungua madirisha. Unajua ukisoma haka kaandiko unaweza ukachukulia ni kawaida sana. Kumbuka waliokuwa wametangaza Danieli asiombe ni maakida
Yes.
wa mji wa Babeli.
Ndio.
Eh? Unanielewa vizuri?
Amen.
Tafsiri ya maakida ni viongozi, uongozi wa juu ambao unaweza ukampata rais ukamshauri chochote, na kwa sababu rais walimweka wao madarakani anafuata. Kwa tafsiri ya kawaida tunaweza tukasema wajumbe neki wanamchagua, wanamwambia rais, tia signature hapa, Danieli hatakiwi kuomba. Na ukubali kwamba kama Danieli ataendelea kuomba, kama ataendelea kumwomba huyo Mungu wake, wale simba watoke porini watengenezewe shimo fulani, alafu waachwe siku 7. Hebu sema siku 7.
Siku saba.
Waachwe siku 7, a good 7 days bila kula, njaa iwachape, ili tutakapomkamata Danieli. Kwa sababu gani? Tunaijua nidhamu yake kali ya basakata.
Power.
Tunajua yani wale mpango sio kumzuia Danieli asiombe, mpango ni kumuua Danieli, kwa sababu waliijua nidhamu yake mbele za Mungu wake.
Power. Yes.
Danieli Tunajua hawezi kuacha kuomba, kwa hiyo tumwandalie mauti.
Amen.
Shida yetu sio Danieli kuomba, shida yetu ni mauti ya Danieli, kwa sababu tunajua hawezi kuacha kuomba.
Ndio.
Kwa nini mnajua? Kwa sababu tunaijua nidhamu yake. Sio wewe. Wakikuuliza vipi kuhusu Neema Rashidi, wanaanza yule Keni tu akipata mteja basi Marekani, kanisani haji mpaka amalize kushona pea. Mpaka amalize. Mwanangu Israel, mama yuko wapi? Amebanwa na Keni. Mpaka Jumapili wameambiwa yani. Unajiuliza huyu mtoto huyu mbona nidhamu hana? Sasa nikuulize, tangu umevishona uko wapi? Uko hapa. Yaani ikifika muda wa maombi wa ibada, baba yake ndo anapata mteja wa Ubungo, anapiga hesabu, taenda Jumapili, ngoja nipige bukuteni ya chafu, na bado anamsingizia Mungu huyo huyo, itakuwa ni Mungu kaniona, maana sijakimbiza kabisa leo. Nisikilize, shetani yuko kazini, itakuwa huyu ni Mungu huyu. Namshukuru Mungu kweli. Angalia kinachotokea, unapeleka mteja Ubungo, siku hiyo ndo sijui wametokea wapi wale jamaa wanaokimbizaga pikipiki, hujavaa elementi. Yaani umempeleka, umemshusha vizuri, ushakula lateni lako, unarudi, hawa wamekuungia. Wakikutana na wewe na wewe unaangalia polisi tena na Abigaili yule bado mdogo, anakwambia bila 30 utoboi. Aya, bora ningeenda kanisani. Tayari umeshapishana na muujiza. Kwa sababu gani? Nidhamu haipo. Danieli alipogundua mpango wao, na yeye alikuwa na mpango wake na anaijua nidhamu yake mbele za Mungu, akasema hamnijui.
Yes. Ndio.
Sasa ninachokifanya ni kimoja, nyinyi ni nchi ya Babeli, lakini mimi ninayafungua madirisha yangu na ninaelekea Yerusalemu, kwamba haijalishi majira yatazungumza nini, ninalo neno lijalo yamkini halijaandikwa, ninalo neno lijalo yamkini halijawahi kusemwa, kwamba ninajua nchi ya kwanza na nchi ya kwanza zitakwisha siku moja, wala hapata kuwa na bahari tena, wala hapata kuwa na mvua tena, wala hapata kuwa na moto tena.
Yes. Ndio. Oh, yes. Uh-huh. Eh. Oh, yes. Ndio. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Ndio. Oh, ndio. Ndio.
Nitauona mji mpya Yerusalemu ukishuka ukiwa umepambwa kama bibi harusi.
Uh-huh. Hey. Ay, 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 ay,
Kwa tafsiri nyingine, Danieli anaielekea Yerusalemu, tafsiri yake ni moja, kwamba hata nikifa ninajua siku moja Yerusalemu itashuka kuniokoa.
ay. Yes. Uh-huh. Yes. Amen.
Lakini hakujua nidhamu ya Mungu kwa Danieli ya kumlinda hata alipowekwa kwenye lile tundu la simba, kwa sababu aliomba.
Oh, yes. Uh-huh. Ndio. Yeah.
Biblia inasema ilipofika siku ile walipomtuma Danieli kwenye tundu la simba, walipomweka kwenye wale simba waliokuwa wakali, Biblia inasema hivi, Mungu akakamata vinywa vya wale simba.
Uh-huh. Yeah.
Ni kwa sababu ya nidhamu ya Danieli, nidhamu ya kumwogopa Mungu, nidhamu ya kumpenda Mungu, nidhamu ya kumheshimu Mungu. Akawafunga vinywa simba pamoja na ile njaa ya siku 7, bado hawakuweza kumkamata Danieli wala kumlalua. Biblia inasema hivi, Mfalme Nebukadneza akaugua moyo wake, asubuhi na mapema akaamka, akasogea kwenye lile shimo, akainama chini akiwa anaamini kwamba nidhamu ya Danieli yaweza kumwokoa. Akaita Danieli, Danieli, ninajua bado uko shimoni kwa sababu Mungu wako aweza kukuokoa. Danieli akaitika akasema, uishi milele mfalme, Bwana ameweza kuniokoa, amewashika vinywa simba na mimi ni mzima. Mfalme akatangaza na waitwe maakida wote walioweka shitaka kwa habari ya Danieli, na wao na familia zao, wao na ndugu zao, wao na ukoo wao, wao na uganga wao, wao na uchawi wao, wao na chuki yao, wao na magonjwa yao, waletwe hapa. Biblia inasema hivi, walipoletwa, kabla hawajafika chini,
Ndio. Uh-huh. Oh, yes.
hakuna mfupa uliokuwa umebaki.
Ndio.
Imagine mmoja Alibaki na kila kitu, lakini waliletwa koo kwa ukoo, jamaa kwa jamaa.
Yes. Mhm.
Biblia inasema hivi, mfalme Nebukadneza akaghadhabika akasema, na waletwe maakida wote
Ndio. Ndio.
na familia zao. Imagine katoto ka miaka 2 hakajui ete. Wewe unaweza kabaki ukawa na kisasi na kuchapa na nidhamu ya Daudi. Bashanda ya basakata lekasakataya.
Power. Power.
Nidhamu ya Daudi kumheshimu Mungu katikati ya lile poli.
Power. Yes.
Nidhamu ya Daudi kuwaheshimu kondoo katikati ya ile poli, katikati ya nyika.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Ndiyo nidhamu ile ile
Aha. Ndio. Yes. Ndio.
iliyomfanya Daudi kumpiga Goliathi.
Ndio.
Na mimi ninatangaza leo kwa nidhamu hiyo hiyo ambayo Bwana amekupatia, unakwenda kuangusha maadui zako.
Yes. Amen.
Ninakutabiria, hata kama nidhamu yako ilikuwa imeondoka, hata kwa neno hili Mungu arudishe nidhamu yako.
Yes. Yes.
Nidhamu ya Samsoni ilikuwa ni kutunza nywele zake.
Ndio. Yes.
Siku nywele zilipoondoka, Mungu akamwacha Samsoni.
Ndio.
Lakini alipogundua kwamba nimemtenda Mungu dhambi, akaomba nidhamu ya nywele irudi tena kwenye kichwa chake.
Yes. Ndio. Amen.
Biblia inasema hivi, Wafilisti walipomtoboa macho Samsoni wakajua wamemaliza biashara, lakini walisahau kuendelea kuzinyoa nywele ili kuiondoa nidhamu ya Samsoni.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Biblia inasema Samsoni
Ndio. Yes.
akaendelea na nywele zake zikaendelea kukua.
Amen.
Baada ya nywele kukua, Samsoni akamwambia Delila, akamwambia, mimi kwenye nyumba yetu, mimi kwenye familia yetu, mimi kwenye nyumba yetu nimefundishwa kucheza vizuri.
Ndio. Yes. Eh. Aha. Eh. Ndio.
Ninaweza nikacheza hata kama nikiwa kipofu, ninaweza nikacheza hata kama nikiwa sioni, ninaweza kucheza hata kama nikiwa sionekani.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Ile nidhamu anajua ndani yangu, juu ya kichwa changu zile nywele zimeota, manake ile nguvu iliondoka imerejea, ile nguvu iliyonyonywa imerejea tena.
Aha. Oh yes. Ndio. Aha. Oh yes.
Samsoni akakamatwa mkono na Delila alipofika kwenye ile nyumba ya Wafilisti ambapo alikuwa amemweka mungu wao Dagoni, akaanza kucheza pale.
Eh. Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Samsoni anacheza, akampata Delila, akamwambia Delila, sikia, ninataka unipeleke kwenye ile nguzo,
Aha. Aha. Ndio. Oh yes. Ndio. Aha.
inayoshikilia hekalu, ili nitakapofika kwenye ile nguzo nipate stamina ya kucheza vizuri.
Ndio. Aha. Oh yes.
Walisahau kuna nidhamu kichwani, walisahau kuna nidhamu imerejeshwa, walisahau kuna nidhamu imerejeshwa.
Ay, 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 ay. Oh yes. Amen.
Delila anakubali, anamchukua Samsoni, anampeleka kwenye nguzo iliyombeba Mungu Dagoni.
Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Anaanza kucheza Samsoni. Wakati anapoanza kucheza, alipoanza kutikisa, oh, kaya basakata, ile nguzo ikaanza kutikisika, ile nguzo ikaanza kutikisika, nondo zikaanza kukatika, ashera zikaanza kuvunjika.
Aha. Ndio. Power. Ay, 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 ay. Aha. Ndio.
Samsoni anasema, iwe kwenu iwe kwangu, lazima Mungu Dagoni angamie, lazima ashera zivunjike, hata kama nitakufa, lakini nimeyatimiza mapenzi ya Mungu kwamba wale Wafilisti walioachiliwa juu ya maisha yangu wote wameangamia.
Aha. Ndio. Hey. Ndio. Amen. Power.
Mungu akurejesheni damu leo.
Amen.
Mungu akurejesheni damu leo.
Amen.
Samsoni akasema, ni heri nife na Wafilisti wote ili nikamilishe mission ambayo Mungu amenipa.
Ndio. Yes. Amen.
Aliposogea kwenye ile nguzo, walijua ni Samsoni anacheza, kumbe ni damu imerudi kichwa.
Ndio. Oh yes.
Alipotikisa nguzo iliyombeba Mungu Dagoni, Biblia inasema ashera zikaanza kuanguka, zikaanza kutikisika, zikaanza kutikisika.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Oh yes.
Na akasema ijulikane upo Yawe, akasema ijulikane upo Baba, akasema ijulikane upo Rabi.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Mimi na Wafilisti hawa ni heri nikawaangamiza wote, ili mji wa Israeli ubaki salama.
Oh yes. Yes. Amen.
Mungu akurejeshee nidhamu leo.
Amen.
Katikati ya vita wewe endelea kufungua madirisha.
Oh, yeah.
Bado Mungu ana nguvu ya kukuokoa.
Amina.
Katikati ya hilo pito endelea kufungua madirisha.
Yes.
Maana Mungu bado anayo nguvu ya kukuvusha.
Amen.
Kama kuna mtu ananielewa sema haleluya. Kama unanielewa sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Utakuwa na nidhamu leo.
Amen.
Utakuwa na nidhamu leo.
Amen.
Mapito yasiondoe nidhamu yako kwa Kristo.
Amen.
Najua vita ni kubwa, majaribu ni mengi, lakini jaribu lisiondoe nidhamu yako kwa Yesu.
Ndio. Mm. Amen.
Shikilie Yesu, mng'ang'anie Yesu.
Amina.
Ninampenda Petro. Kuna wakati nidhamu iliondoka kwa kumsaliti Yesu, lakini alipogundua amesaliti akairudisha nidhamu.
Amen.
Na Yesu anasema, wewe ndiye Petro
Ndio.
ambaye damu na nyama hazikufunulia haya.
Yes.
Wakati wengine walipoulizwa walikosa nidhamu, hawakufikiria. Kuna wakati tunamsema Yesu vibaya kwa sababu hatufikirii ametutoa wapi. Tunapoulizwa na watu, nyinyi mnasema mimi ni nani? Huko nje watu wananisemaje? Wengine wanasema wewe ni Yohana, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni sijui ni nani, wengine wanasema wewe ni Musa. Akawauliza, na nyinyi mnasemaje? Wote wakanyamaza. Petro akamwambia, wewe ndiye Kristo
Yes.
mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Amen. Amen.
Kumbe kuna Mungu aliyokufa. Kumbe kuna miungu iliyokufa. Hiyo miungu yenu ya Singida imekufa, hiyo ya Mtwara imekufa, hiyo ya Mwanza imekufa, hiyo ya Kisukuma imekufa.
Ndio. Ndio.
Lakini yuko Mungu aliye hai.
Amen.
Yuko Mungu aliye hai.
Oh, yes.
Acha nikupe nidhamu ya kumwamini huyo Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Petro akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akacheka akasema, Petro, sio akili yako hii. I know you. Petro, hii sio akili yako, lakini kuna nidhamu ndani yako.
Yes.
Akasema, damu na nyama havikuweza kukufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Yes. Amen.
Akasema, wewe ndiye Petro,
Mm.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaweza kunishinda.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Haleluya!
Amen.
Baada tu ya Petro kutamkiwa lile neno, nidhamu ikaongezeka.
Yes.
Petro akawa jasiri.
Ndio.
Petro siku ya 50, watu wanaiita siku ya Pentekoste, siku ya 50 baada ya Yesu kunyakuliwa kwenda juu, walikuwepo wamekaa pamoja.
Ndio. Yes. Amen. Oh, yes.
Biblia inasema ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wameketi pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama upepo, wote wakajazwa na Roho wa Mungu, wakaanza kunena kwa lugha mpya kama vile Roho wa Bwana alipowajalia.
Ndio. Amina. Yes. Ndio. Amen. Oh, yes. Amen.
Watu walikuwepo Yerusalemu wamekaa, watu wataua wa kila taifa wakashikwa na fadhaa, wakasema ni jambo gani hili?
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Yamkini hawa watu wamelewa.
Ndio.
Lakini kwa sababu Petro alikuwa ni mwamba, akasimama akawaambia, watu hawa hawajalewa wala hawajanywa chochote, bali Roho Mtakatifu ameshuka kwao.
Oh, yes. Ndio. Amina. Yes. Oh, yes.
Roho Mtakatifu ameshuka kwao, amewafanya watambue yale ambayo hawakuwahi kuyatambua mwanzo.
Amen. Ndio. Oh, yes.
Kwa sababu ya nidhamu ya kumngojea Roho wa Bwana, haya ndiyo ambayo yametokea.
Ndio.
Kumbe tukingojea Roho wa Bwana tunaweza tukabadilisha nchi, tunaweza tukabadilisha jamii, tunaweza tukabadilisha mambo, tunaweza tukabadilisha wanaotuudhi.
Amen. Oh, yes. Amen. Amen. Oh, yes. Oh, yes.
Kumbe tukimngojea Bwana, Bwana anaweza kutubadilishia mfumo. Tutaanza kunena kwa lugha mpya. Wale walioamini sisi ni maskini, tutakapompokea Bwana tutaanza kuonekana ni matajiri.
Ndio. Yes. Yes.
Ninatangaza kwa neema ya Kristo, pokea nidhamu ya kumwelewa Bwana.
Amen. Amen. Power.
Biblia inasema Petro akasimama akahubiri.
Ndio.
Siku hiyo ya kwanza waliokoka watu 3,000.
Amen.
Bila spika, Simoni, bila spika, simama waambie Yesu ni Bwana. Bila kipaza sauti waliokoka watu 3,000. Akawaambia tubuni.
Maana ufalme wa Mungu umefanya nini?
Karibia.
Imagine Yesu katoka na siku 50. Bado watu wanaambiwa tubuni na wakaamini. Wewe bado uamini ufalme wa Mungu umekaribia, na leo ni mwaka wa 2024. Kuna jambo nalitafuta. Siku ya 50 watu waliamini ufalme umekaribia. Yaani Yesu siku ya 50 anaweza karudi. Wakatubu. Watu 3,000 waliokoka siku hiyo. Nidhamu ile ile ilimpeleka Petro gerezani, lakini nidhamu ile ile ilimtoa Petro gerezani. Wakati amelala, amefungwa minyororo miguu na mikono, wamemvua nguo zake, wamemvua viatu vyake, wamemvua mkanda wake. Usiku wa manane, Biblia inasema kanisa kwa nidhamu likaomba kwa ajili ya Petro, likaomba kwa ajili ya Petro. Wewe unaomba kwa ajili ya kuhani wako au ndo unaomba apigwe? Umenigeuza Baraba.
Fire.
Kanisa likaomboleza kwa ajili ya Petro, likaomba usiku na mchana. Ilipofika usiku, malaika akalazimika kushuka kumfungulia Petro.
Yes. Amen.
Biblia inasema Petro alikuwa amelala akapigwa.
Mm.
Malaika, leo ninaomba uniguse bega, uniambie songa mbele mwanangu. Na kuguse bega pia kwa jina la Yesu.
Amen.
Akampiga bega, akamwambia Petro amka. Cha kwanza akamwambia vaa nguo yako. Cha pili akamwambia vaa viatu vyako.
Yes.
Cha tatu akamwambia funga mkanda wako.
Ndiyo.
Alafu akamshika mkono. Ninamwombea Mungu kwa nidhamu ile ile, Mungu akushike mkono katikati ya hilo gereza unalopitia. Malaika wakushike mkono, malaika watembee pamoja nao, malaika waende nawe, malaika washikamane nawe, malaika wasikuachilie, malaika wakubebe, malaika wakuvushe. Biblia inasema Petro akiwa bado anaona ni kama yuko usingizini, malaika akiwa amemshika mkono, wakavuka geti la kwanza, wakavuka geti la pili, wakavuka geti la tatu.
Yes. Ndio. Yes. Baba. Yes.
Biblia inalitaja geti la tatu kama geti la chuma, the iron gate.
Aha. Ndio.
Petro akavuka kwenye lile.
Ndio.
Alipovuka, Bwana akamwambia, malaika akamwambia Petro, haya waweza kuendelea. Wakati kanisa linaendelea kuomba, wakasikia go go go.
Ndio. Eh.
Wakasema hii kodi ya ugongaji ni Petro.
Amen.
Hii namna ya ugongaji, unajua hata kwenye nyumba unaweza ukaenda kwa kuchechemea, sema leo ngoja ni surprise Bridget. Ukifika pale kuna namna akisikia konga baba baba, kwa nini? Anajua
Yes.
hii gonga. Alafu ukiwa kwako hatugongaji eh? Kwamba dada wa kazi hawezi kuvaa nguo ya ajabu sebuleni na najua baba yupo. Kwa hiyo maana ukifika ni kwamba si ni kwako. Wakati mwingine una plani zako, ngoja nikakutane hata na jambo huko. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwanao aingie chumbani kwako bila kugonga ni adhabu. Kwa nini hujabisha hodi? Kwa hiyo asipogonga, yani atapiga hizo hodi baba mpaka usikie, hata kama uko usingizini. Manake anajua siruhusiwi kufanya nini?
Ingia.
Hiki ni chumba cha baba, ila cha kwao hagongi. Wewe wa kiume unatafuta nini huko wakati ni cha mabinti? Lakini cha baba lazima ile nidhamu. Ninachofundisha hapa ni nidhamu. Una nidhamu? Unataka Mungu akujibu, una nidhamu au unaingiaga tu? Kabla ya Petro kufunguliwa, kuna watu waliweka nidhamu ya kuomba kwa ajili ya Petro.
Amen.
Aha, napata picha. Kumbe haikutosha Petro tu kuwa mwamba, lazima ufunguliwe mlango.
Yes.
Kanisa lisingeomba, Petro angekaa gerezani. Lakini kanisa lilipoomba, manake lilitambua nidhamu. Mungu alitambua nidhamu yao, akajua kwamba hawa bado wanamhitaji nani? Petro. Wewe acha tu, endelea tu kuacha kuniombea.
Si unaniona kila siku hapa. Sasa hizi Mungu ametusaidia. Ibada zetu zote zinaenda viral. Watu wanaisikia hii injili. Wewe sio hauiheshimu. Vimessage vitaanza kuwa vingi. Barikiwa mtu wa Mungu. Niko huku Mbeya, naitwa Pastor so and so, injili yako ni ya moto sana. Tunaomba mkutano wa siku 7. Nami nikiangalia hamna nidhamu, namwambia na kuongezea na 7 nyingine. Nakuja 14 kabisa. 7 mkutano wa nje, 7 semina ya ndani. Ni wapande. Si auombi. Hauna nidhamu. Unaniona nipo tu. Ngoja niondoke. Nende Ulaya huko. Alafu nikutane na dola tu zinanipisha hivi. Nikikumbuka neema na kile kipilipili, wa nini nimrudie, wa nini? Nikimkumbuka Lucy nasema epi ni changamoto. Timotheo namwambia mwanangu endelea. Baba wamebaki 7, usijali. Wakiisha niambie nikutumie nauli. Sema haleluya. Si hauna nidhamu. Mwambie mwanangu uza speaker ya kwanza, uza ya pili, peleka hela kwa mama. Ya tatu peleka. Ya nne. Sasa wamebaki wangapi? Ah, nimebaki tu na Samueli. Samueli mwenyewe anakuja tu Jumapili kwa Jumapili. Agi vipi? Ah, Agi shule kahamishia kule kwao. Ah, ji vipi? Ah, ji saizi kaenda machimbo. Wapiga picha, wapiga picha walipata mchongo kanisa sijui la Alfa. Sema baya. Timotheo Kinanda halirudi kwa baba. Yuko FPCT huko. Israeli dalali mkubwa. Viti kila mshirika anaondoka na cha kwake. Kwa sababu ulikosa nidhamu, na mwambia usijali mwanangu, nakuandalia njia. Nenda hapo ubalozini hapo, nimeshatuma invitation letter. Mnatuona tu huko tunakaa kama hivi kwenye TV hapa. Ndio sitakuchukua. Hauna nidhamu. Tunakaa hapo. Kipindi hicho tunajifanya hata Kiswahili tumesahau, kumbe ni Wasukuma kabisa wa huko Simiyu. Hallelujah. Hallelujah. Yaani sio hallelujah tena, hallelujah. You're blessed over here. I'm glad. Lakashanda yaba. Who is my pastor here? Huyu si baba huyu. Pastor Timothy, can you say hi to the people of Tanzania? Ukituma message tu mzee nimekuona na mute hiyo message na niondoa kwenye. Mzee tumetoka mbali. What is mbali? What is mbali? Unataka nisiende, niombee.
Amina.
Pray for me.
Amen.
I am also a human being. I need a good life also. Cheza cheza tu hapa Neema, niangalie tu kama kunde mbichi, napita naenda naenda narudi. I have my vision. Kama hiyo vision hauwezi kuifulfill, nitatafuta watu wengine waifulfill hiyo vision. Lakini inawezekana hapa hapa tukapageuza pakawa Marekani. Si ni nidhamu tu.
Amen. Ndio.
Yaani Wamarekani wakaja hapa.
Yes.
Tukaweka nidhamu tu nzuri. Nidhamu, Samuel, nidhamu tu.
Amen.
Yaani ni haleluya, haleluya. Praise the Lord, Bwana Yesu asifiwe. God is good. Yesu ni mzuri. Amen. Wewe kama usikii Kiingereza unasikia Kiswahili.
Tukiona unatusumbua sana tunaweka ibada ya Kiswahili na ya Kiingereza. Alafu Mswahili tunakuweka mchana. Wazungu tunaweka asubuhi ili wawahi beach. Na ibada ya Kiswahili utahubiriwa tu hata na Samueli. Ibada ya Kiingereza ndo anakuwepo senior pastor. Hallelujah. Maana huwezi ukawa na wazungu wakatoa buku. Wewe Samueli utashughulika. Kina Marcelina hapo wa Sunday school wa kina mama naye anapiga haleluya. Wewe watu wako wa Salasala Magengeni waambie sanani. Sema haleluya. Si hauna nidhamu, mnacheka. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuna mtu ananiona hapa kama natwanga maji kwenye kinywa. Mama Dori, ngoja uone. The time is coming. Wakati mwingine sikiliza hapo hapo St. Mary's, ukiona wanafunzi wanafundishwa, wewe jifanye kama unapita kumbe unatega sikio.
Amen.
A for apple, B for ball, C for cat. Umetega sikio hivi. Hiyo hiyo kuna siku itakusaidia. Kumbe cat ni nyau.
Yes. Mm.
Ukikumbuka ule wimbo unasema cat, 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 cat. Ukikutana na media ukiwaambia cat wanazima kamera. Utachagua wewe nidhamu. Haleluya. Yeah. Ukiwaambia cat wanazima nini? Kumbe wewe ulikuwa unamaanisha paka. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Muulize mwenzio na nidhamu.
Na nidhamu.
Muulize mwenzio na nidhamu.
Na nidhamu.
Kuna mtu anataka kuwa kama Danieli hapa, sikiliza. Mwanangu, kabla hujafika chini, simba wameshamalizana na wewe. Simba wameshamalizana na wewe Samuel. Unataka kuwa kama Daudi, eti uingie polini tu una nidhamu. Unamsikia dubu wewe? Kwanza kupiga teke lake tu, utumbo unahamia kichwani, ubongo unahamia tumboni. Utaamua ukae polini au uache. Hata unasikia tu simba. Achana na huyu simba anayepigana na ihefu. Na maanisha simba wa polini. Haleluya. Achana na huyu simba wa shirikisho jamani. Na maanisha simba wa polini. Unahitaji nidhamu kumshinda. Mmenyamaza. Haleluya. Achana na simba wa shirikisho. Na mzungumzia simba polini. Halo. Nidhamu. Muulize mwenzako una nidhamu? Muulize mwenzako una nidhamu? Wow. Nitaka saa 10, saa 1:30 ifike tuombe kwa nidhamu. Au niendelee kidogo? Wasiopenda kuomba, unasikia nini? Hawana nidhamu. Sasa nataka nikupe vitu ambavyo vinaweza vikaleta nidhamu kwenye maisha yako. Moja ya mifano binafsi inayoweza kuleta nidhamu, mambo ya kuyazingatia ili kutengeneza nidhamu binafsi kwa namna unavyoweza kuandika. Nadhani hii ndio imekaa vizuri. Mambo ya kuzingatia ili kuleta nidhamu binafsi. Namba 1. Kama umemaliza sema amen. Mambo ya kuyazingatia yaani uonekane na nidhamu. Namba 1, hakikisha kila siku unapata muda wa kuomba. Hakikisha kila siku unapata muda wa kunini? Make sure every day you got the time to pray. Kila siku angalau mara tatu. Kila siku angalau mara tatu, mara tatu, mara tatu. Asubuhi, mchana na jioni, usiku. Angalau mara tatu. Kama umeandika sema amen.
Amen.
Namba 2, hakikisha kila siku unasoma Biblia angalau sura 3.
Angalau sura tatu tu kwa siku. Hakikisha kila siku unasoma Biblia angalau sura tatu, sura tatu, peji tatu kwa siku. Lakini ukiweza kwenda viral, Mungu akubariki. Wako wengine wanaweza kusoma hata sura 10. Mimi nikipata muda vizuri huwa najitahidi nimalize kitabu. Sio kitabu Biblia, yani hicho kitabu chote. Mfano kama ni Danieli naipiga yote. Sababu unakuwa ninairudia. Kwa hiyo kuna vipengele vingine nina brush. Naelewa Marcelina? Yaani kama kitu na idea nacho, maana yake ukifika kwenye lile neno hauhitaji kuweka consistency sana. Unapita. Lakini lile neno jipya ndio unaweza ukaliwekea tafakari angalau ya dakika 2 au 3. Nanielewa vizuri? Namba 3, hakikisha unafunga angalau siku moja kwa wiki. Hakikisha angalau unafunga siku moja kwa wiki. Maanake kwa mwezi utakuwa umefunga siku 4. Kwa mwaka utakuwa umefunga siku ngapi? 4 mara 12. Siku 48. Umempita hadi Yesu. Yesu unacheka. Yesu alifunga siku ngapi? Wewe umefunga ngapi? Kwa hiyo manake vile ambavyo utakuwa unaweka bidii ya kufunga, kuna kipindi utakuwa unafunga kwa wiki nzima mchana hauli. Yaani inakuwa ni maisha yako kwa sababu ushaweka consistency. Umeshaweka msisitizo kwenye hilo eneo. Yaani mimi ni wa kufunga, ni mara kwa mara. Halo? Halo?
Amen.
Lakini kuna mtu anapiga miezi 7 hajafunga, anasubiria matangazo ya mfungo wa kanisa. Kuna maombi mengine unatakiwa ujipe nidhamu mwenyewe. Biblia inasema na mambo mengine hayatoki ila kwa kufunga nini na kuomba. Jiwekeni nidhamu hapo. Kama umenielewa sema haleluya.
Haleluya.
Namba 4, hapa wengi mtafeli. Hakikisha kwa mwezi angalau unasoma kitabu kimoja. Na mtu anasema kitabu tena. Kwa mwezi angalau kitabu kimoja. Mimi kulingana na ratiba yangu nimejiwekea angalau kila wiki nimalize kitabu kimoja. Ila wewe nakushauri angalau kwa mwezi kitabu kimoja. Kuna mambo mengine kwenye Biblia hayajaandikwa na kuna mengine yameandikwa kwa ufupi. Kwa hiyo unahitaji kitabu ili kikufafanulie. Kuna kitabu tu kinazungumzia matendo ya mitume tu, ndio utapata story ya hao mitume ikoje. Huko ndo utakutana na vifo vya watu huko, miaka yao. Yaani unapomweleza Petro, unamjua Petro vizuri na aina ya kifo alichokufa. Na kuna mtu kimuuliza Petro alikuwa ameoa au hajaoa, hajui. Kimuuliza Petro alikuwa anafanya kazi gani, hajui. Petro alikufa kifo gani, hajui. Kwa nini? Kwa sababu alisoma tu Biblia. Kuna mengine Biblia haijaandika, lakini story zinazoelezea watu kwa binafsi zitafanya uwe na nguvu ya kukieleza kitu kwa sababu unakijua. Yaani unaposimama kumweleza Paulo, unamweleza vizuri kwamba Paulo alikuwa ni Mrumi kwa kuzaliwa, lakini alikuwa ni Mwebrania, lakini alikuwa ni nani, unaeleza. Sawa, unamjua tu Paulo aliyevipiga vita vizuri na kuilinda imani na mwendo akaufanya nini? Akaumaliza. Kuna mtu hata saizi nikimuuliza tu, hata mchungaji wangu msaidizi maybe, naweza nikamuuliza tu mwandishi wa kitabu cha Zaburi, kuna wengi wataniambia ni Daudi. Kweli sio kweli? Mwandishi wa kitabu cha Zaburi ni nani? Si ndivyo unavyojua? Kitabu cha Zaburi hakijaandikwa na mtu mmoja.
Daudi ndiyo ameandika, lakini ameandika some pages tu. Kaandika vipengele vichache tu, lakini kuna watu wengine ambao wameiandika Zaburi. Sasa huwezi kukutana na hiyo biashara kwenye Biblia. Kuna mtu anajua kitabu cha Ayubu kimeandikwa na Ayubu tu, lakini kitabu cha Ayubu kimeandikwa na watu zaidi ya wanne na wako kwenye hiyo Biblia, wote wametajwa na majina yao. Kwa sababu hauna nidhamu huwezi kujua. Ndio nakuja hapa tunatuimbia nimemuona Bwana. Ni umemuona wapi? Ndio maana kuna namna kama umeshawahi kugundua, kuna wakati wanasema Daudi anasema, na kuna wakati nasema mtunga Zaburi anasema, kwa sababu kuna mahali Daudi hakusema, ila kuna mtunga Zaburi ambaye hata mimi simjui alisema. Daudi anasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaiona mwenye haki ameachwa. Mmenyamaza? Kasome vitabu. Alafu vitabu sio bei, jipe tu nidhamu. Nenda tena. Nimeona wapi juzi wamefungua nanilii, lakini njia ni ngumu sana, lakini Kunduchi hapo, Kunduchi hiyo njia ukitokea nyuki utatokea hapo, kuna eneo limefunguliwa wanauza vitabu na vifaa vyote vya kanisani, lakini umeshindwa sana, panda daladala, nenda Mikocheni, soma Biblia. Kuna kitabu mpaka cha 1000. 1000. Maanake una 10,000 neema, una vitabu vyako 10. Ukiwa na utulivu unasoma hapo Mikocheni tu Warioba. Nenda na 10,000 yako. Mungu amekusaidia una 20,000, unarudi na lundo la vitabu. Ila mimi naweza nikaenda na 20,000 nisirudi na kitabu. Maana nakitamani kile cha laki. Kumbuka, anayeuza kitabu cha laki ana akili ya laki. Umenyamaza. Lakini wewe unaweza ukaanza tena hiyo hiyo akili ya buku, maana ukuwa nayo. Sema haleluya, sema haleluya. Au nimekosea mama? Anza tena hiyo akili ya buku, maana ukuwa nayo. Huyo wa buku atakupandisha viwango, utamtafuta wa 10,000. Hello?
Amen.
Bushiri hapa Mejawani si alizindua kitabu chake? Kilikuwa kinanunuliwa 1,500,000. Kitabu kimoja 1,500,000. Kimeandikwa nini? Cha mno humo ndani. Na watu walikuwa wananunua, mpaka mawaziri walinunua, wabunge walinunua. Kwa nini? Aina ya mtu aliandika kitabu ana uvuvio kwamba ukimsoma tu kuna kanafsi kake kanaweza kakaingia na wewe ukaanza kujiita Meja 1. Basi sio Meja 1, jiita hata Meja 10. Mmenyamaza. Twende namba 5, si ndio? Jiwekeni nidhamu ya kutokukosa ibada. Usikose ibada. Wiki hii imekupiga kichwani. Andrew, una rekodi naona una feel kabisa. Usikose ibada. Imagine leo singekuwepo, nani angeshika kamera? Manake ili pindi mwanangu tungelikosa. Unajua nina madini mangapi nimeyatema hapo? Nikikatiwa kipande cha dakika 2 vizuri na maki, kikienda viral, nimewaacha. Na najua nimeyatema mengi. Sasa unaona kamera. Mimi akili sina. Mimi mwenyewe nataka ziende. Ndio maana nimetafuta somo ambalo ukilichapa hilo hata maaskofu wanachungulia, dogo ni nani bwana? Yuko wapi? Jina lake ni nani? Nidhamu. Maana hata wao hawana nidhamu, ndio maana wanaitwa maaskofu lakini kola zao zimepauka. Wananyosha shati mpaka inamkataa. Yaani shati ilikuwa ya pinki inaanza kuwa nyeusi. Hana nidhamu.
Ana Biblia mpaka cover imeshachanika ile na nilizipu, karatasi zimeshajikunja, zingine peji hazimo, yumo tu na kile kibiblia, na Biblia yamkini inauzwa 30,000 na ni mfuga ng'ombe. Haamini katika utajiri. Vile utakavyomheshimu Mungu kwenye neno ndivyo Mungu atakavyokuheshimu. Lazima waamke, wao nidhamu. Usipokuwa na nidhamu ukaingia kwenye mtumbwi kwa sababu unamwamini Yesu, maji yakaanza kuingia kwenye mtumbwi, unamwambia Yesu ndo aje kuyatoa maji, utazama. Halo? Lazima uchukue chombo uchote maji uyatoe nje, wakati unamwambia Yesu akushike nini? Mkono. Sasa watumishi wengi ndo tuko hivi, kila siku tunalalamika tu, washirika wasipotoa vizuri tunaanza kunungunika. Mwenzenu na kashule kangu hapo nyuma nagombana na akina Agnes. Najua mama yenu hapa tayari kashapokea hapa, nataka tu ibada ikiisha nimwambie mwanangu vipi. Kata hiyo sio sadaka, hiyo ni biashara. Sema haleluya.
Hallelujah.
Na ninaweza nikamkolomea kabisa. Sasa baba, na mimi nitamuuliza sasa, mwana unasemaje? Sikasoma. Afanyaye kazi astahili nini? Ujira wake. Una nidhamu? Kuwa na nidhamu mpendwa wangu. Kuwa na nini?
Hallelujah.
Kuwa na nidhamu. Kwa hiyo nidhamu ya kuja kanisani ni muhimu. Hakikisha unakuja wapi? Kanisani. Hakikisha haukosi ibada. Mfano mimi hapa tangu nimefungua huduma, Agnes, una kumbukumbu yoyote sijawahi kuhudhuria Jumapili kanisani? Hata moja, nje ya zile ibada ya ile Jumapili moja ya Simiyu. Mwaka unaenda wanne, ninasimama kila siku kuhubiri tangu nimeanza kazi. Wewe kuweza wakati Jumanne yenyewe unachenga na huko hapa hapa mjini tu na saa leo kuna kabaridi fulani, leo sina uwepo. Yaani mtu hawezi kuja ibadani leo sina uwepo kama simsikii Mungu leo. Hauna nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ni nidhamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokea kuona tena. Mighty name of Jesus. Rejesha mwana. Mighty name of Jesus. Mighty. Mighty name of Jesus. Inuka. Fungua macho. Fungua macho. Mtazame. Njoo hapa. Njoo kwangu. Njoo. Una nini? Shika mic. Shika mic. Nani huyo? Nani? Huyu hapa. Huyu nani? The mighty name of Jesus. Nani huyu? Mpe upako kidogo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Leta hapa kijana na yeye aone. Njoo mwanangu, njoo.
Yule pale.
Na shati.
Yule pale nyuma nani? Na wewe ukiona wachawi unasema kwako uanze kuona. Kuanzia leo wachawi utawaona. Kila anayekuja kukuzuia. Mighty name of Jesus. Njoo, sogeza. Jesus mighty name. Pokea, pokea kuona. Damu ya Yesu. Pokea kuona. Kuanzia leo. Pokea kuona. Naruhusu neema ya Kristo aanze kuona kuanzia leo. Pokea kodi ya kiroho. The mighty name of Jesus. Macho yake yatiwe nuru kuanzia leo. Macho yake yatiwe nuru kuanzia leo. The mighty name of Jesus. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Sing in the mighty name of Jesus. Unasemaje sasa? Nikusamehe? Utarudia? Endelea kunichezea. Endelea. Endelea tu. Endelea. Sasa naona dawa ni hii au je, unasemaje? Yaani hata ukipelekwa wapi? Kodi iko hapa. Nikija nikigusa tunaona. Sasa huyu atakuwa na nidhamu, waache. Nikikuelekeza kitu wewe fanya. Baadaye. Nenda nimekusamehe mwanangu. Neema yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ruhusu neema ya kuona, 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 neema ya kuona. Shababababa, usiachie macho, usiachie macho. Roho Mtakatifu anashuka hapo. Roho Mtakatifu anashuka hapo. Roho Mtakatifu anashuka. Roho Mtakatifu anashuka hapo. Neema ya kuona iwe juu yako. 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 Rapa shanda ya basakata rabasike. Karya bazia pradus. Mende ripia kalasia kapaya. Neema ya kuona iwe juu yako. Neema ya kuona. A grace, a grace, a grace, a grace. Ninaruhusu hiyo neema mara saba. Macho yako yatiwe nuru.
Miale ya moto, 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 miale ya moto kwenye hayo macho, miale ya moto. Bwana anaondoa huo ukungu kwenye macho yako, huo ukungu, huo ukungu wa kipepo, huo ukungu wa mizimu, huo ukungu, huo ukungu unaondoka, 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 unaondoka. Rapa shanda yaba sakata. Wewe maanisha tu, omba kwa kumaanisha, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinakutokea. Kuna kitu kinatokea. Raba baba shakata raba baba shakata raba siki leke zakata. Kuona, neema ya kuona, a grace to see, a grace to overcome. Neema, neema ya kushinda, kushinda. Ninaondoa, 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 ninaondoa kila kiambaza kilichozuia usione uchumi wako, kila kiambaza kilichozuia usione baraka, kila kiambaza kilichozuia usione muujiza. Hiyo neema ya kuona itakaposhuka, hicho kiambaza kinaondolewa, hicho kiambaza kinaondoka, hicho kiambaza kinang'oka. Arabashanda yabasakata rakazepradesekete. Neema ya kuona, neema ya kuona, neema ya kuona. Pokea, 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 pokea. Receive that grace, receive that grace, receive that grace, receive that grace. Karia baba basakata rekezekete reboshakata rakazakata rabasekete. Haya bakaya, neno la Bwana linasema itakuwa siku za mwisho nitaimimina roho yangu Bwana anaimimina roho yake, Bwana anaimimina roho yake, neema ya kuona, a grace to see. Ondoa kila ukungu, kila ukungu, kila ukungu kwenye macho yako, ninaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaondoa, ninaondoa, ninaachilia damu, damu ya Kristo, damu ya Kristo, damu ya Kristo. Ninaachilia neema, neema, neema. Kariabasanda yabasekete riabasekete rebosaya mandoroboshaka rikazakataraba. Neema ya kuona, neema ya kuona, neema ya kuona, neema ya kuona. Kariabasakata. I take you higher, I take you higher. Ninaruhusu mara saba, ninaruhusu mara saba. Neema ya kuona, neema ya kuona. Rabashakata. Macho yako yafunguliwe, macho yako yafunguliwe. Anza kuona kuanzia saa hii, anza kuona, anza kuona. Macho yako, macho yako yafunguliwe, macho yako yafunguliwe. Let the eyes kariaba, let the eyes see kariabasaka. Macho yafunguke, macho yafunguke. Take it, take it now. Take it now, take it now. Riabasakataya mandorobo. Macho yafunguke, macho yafunguke, macho yafunguke. Aone, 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 aone. I take you higher. Ninakuinua tena, macho yaone. Receive it now in the mighty name of Jesus. Receive it now in the mighty name of Jesus. Pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona now. Take it, take it, take it, take it. Pokea kuona, pokea kuona. Pokea, pokea kuona. Macho yako yafunguliwe, macho yako yatiwe nuru. Kuanzia sasa ninaruhusu neema ya kuona, neema ya kuona. Rapa shanda ya basaka. Macho yake yatiwe nuru, macho yake yatiwe nuru, macho yake yatiwe nuru. Ninaruhusu neema ya kuona. Koria basaya bakara basendere boshaka rika zakata baradea handaraba. Ninaruhusu neema ya kuona, neema ya kuona. A grace to see, neema ya kuona, neema ya kuona ndani yake, neema ya kuona ndani yake. Riko zakataya mando, kila vizuizi vinavyomzuia asione mafanikio, asione ustawi, leo ninaruhusu neema ya kuona. Kariabasakatarabasaka, a grace to see. Kariabasa, take it now, double, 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 double. Ninaachilia neema ya kuona, neema ya kuona ndani yake, neema ya kuona ndani yake. Roho wa Bwana apite, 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 apite. Holy Ghost fire, Holy Ghost apite, Holy Ghost apite. Pokea kuona kwa jina la Yesu Kristo. Ninaruhusu neema ya kuona, neema ya kuona, neema ya kuona. Kariabasakata, neema ya kuona, neema ya kuona. Sai majira haya ninaruhusu hiyo neema, ninaruhusu hiyo neema, macho yake yawe huru tena, aone, aone vile Bwana anataka, aone vile Bwana anataka, aone vile Bwana anataka. Receive, receive, receive. Macho yake yatiwe nuru tena kwa jina la Yesu. Macho yake yatiwe nuru, macho yake yatiwe nuru, macho yake yatiwe nuru. Aanze kuona tena, aanze kuona. Kariabasakata, ile neema ya Kristo ndani yake isipungue tena kwa jina la Yesu Kristo. Aanze kuona tena, aanze kuona tena. Receive it, receive it. Mafuta, mafuta ya Kristo yawe jani, yawe ndani yake, mafuta ya Kristo yawe ndani yake. Anza kuona, anza kuona, anza kuona, anza kuona, anza kuona, anza kuona, anza kuona kwa damu ya Yesu. Ninaruhusu neema ya kuona. Pokea kuona kwa damu ya Yesu. Anza kuona sai, anza kuona, anza kuona, anza kuona. Macho yake yatiwe nuru tena, macho yake yatiwe nuru tena, macho yake yatiwe nuru tena, anze kuona. Kariabasa katarabaseke endereboshakataraba rekazakata. Macho yake yatiwe nuru tena, macho yake yatiwe nuru tena, macho yake yatiwe nuru tena, macho yake yatiwe nuru tena. Ninaruhusu kuona, ninaruhusu kuona, ninaruhusu kuona, kuona, kuona maadui zake. Ninaruhusu kuona maadui zake, ninawaondoa leo kwa jina la Yesu. Kila kiambaza kwenye macho yake, pokea neema ya kuona. Receive the grace of seeing in Jesus mighty name. Hariabasakata, pokea kuona, pokea kuona. The mighty name of Jesus. Pokea kuona. Ninaruhusu neema ya kuona ndani ya watu wa Mungu. Ninaruhusu neema ya kuona, neema ya kuona, neema ya kuona. Rababa shanda ya basekete. Neema ya kuona, neema ya kuona kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya kuona, macho yatiwe nuru tena, Macho yatiwe nuru tena, macho yatiwe nuru tena. Kila kiambaza kwenye macho yake leo ninakiondoa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona. Pokea kuona leo, pokea kuona in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo ninaruhusu neema ya kuona kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya kuona, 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 neema ya kuona. Kila kinachozuia, kila kinachozuia mpenyo leo ninaruhusu neema, ninaruhusu neema ya kuona, neema ya kuona. Wewe adui uliyekaa kwenye macho, wewe adui uliyekaa kwenye tumbo, wewe adui uliyeshikilia, asione uharibifu, asione uharibifu, macho yake atiwe nuru tena, asione uharibifu. Ninaruhusu neema ya kuona. Anza kuona sasa, anza kuona sasa, anza kuona sasa, anza kuona sasa. Pokea, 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 pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu kutokea kwenye nyayo mpaka utosi. Yes, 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 you are receiving now. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwa damu ya Yesu. Ninaruhusu neema ya kuona, neema ya kuona, neema ya kuona. Kila uharibifu ndani yake unaondoka saa hii. Kuona, neema ya kuona, neema ya kuona, neema ya kuona. Kila uharibifu uondoke ndani yake. Ninaondoa viambaza, ninaondoa uharibifu, ninaondoa uharibifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Kila uharibifu ndani yake ninaruhusu neema ya kuona in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, the mighty name of Jesus. Pokea kuona kwa jina la Yesu. Ninaruhusu neema ya kuona, neema ya kuona. Rapa shanda ya basaka rekezakata. Pokea neema ya kuona. Double, double, double. The mighty name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea neema ya kuona, neema ya kuona, neema ya kuona, neema ya kuona, neema ya kuona. Karia bazanda ya basata karia bazeketerebo riko zakatara baba bashanda ya ba leke zebra kataya mandokosia kariko ziprados. Pokea kuona damu ya Yesu. Mwambie Bwana asante kwa kunifungua macho tena.